Msanii Harmonize Konde Boy Jeshi amemunfollow aliyewahi kuwa mshikaji, rafiki, lakini pia bosi na mtu aliyemsign kama firstborn wa lebo ya WCB Wasafi, akisainiwa kama msanii wa kwanza kabisa lebo inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz. So it's official, Harmonize amemunfollow Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii ni moja kati ya machapisho ambayo yanaendelea kutembea kwa kasi sana, yakionyesha screenshot ya watu ambao wamejaribu kuingia na kuverify kwamba huu mchongo umekaaje. Ukiingia katika Instagram ya Harmonize utagundua kwamba katika ile sehemu ya watu ambao Harmonize amewafollow basi hutakutana na jina la Diamond Platnumz. So hii inamaanisha kwamba Harmonize amemunfollow Diamond Platnumz. Na kwa upande wa Diamond Platnumz ukiingia katika watu waliowafollow utakuta jina la Harmonize. So that means Diamond bado amemfollow Harmonize, ila Harmonize ameamua kumunfollow Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu, mbali na mengi yanayozungumzwa katika mitandao ya kijamii na tetesi nyingi ambazo husemekana kuhusiana na hawa wawili, kusadikika kuwa hakuna maelewano mazuri kati yao. Hii ni mara baada ya Harmonize kujitoa katika lebo ya WCB Wasafi na kusemekana kulipa zaidi ya milioni 600 ili kuweza kuvunja mkataba. So imekuwa ikisemekana kuwa wawili hawa hawako katika maelewano mazuri na hawaongei kabisa, kitu ambacho hakijawahi kuwa verified kwa wote wawili, lakini kila mmoja amekuwa akificha hili swala, kutokujaribu kuliweka hadharani ama kuzungumzia tofauti zao ambazo zilisababisha yale, ama kuna ukweli kiasi gani kuwa uvunjaji wa mkataba kati yake na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz kuna namna yote ambayo iliweza kumkandamiza na hata kupelekea beef za hapa na pale. So hiyo haijawahi kuwa verified, ila cha kufahamu tu ni kwamba mbali na yote hayo ambayo nimekuelezea, inabidi ufahamu kwamba Harmonize kujitoa Wasafi na kuendelea na maisha yake ya kimuziki na hatimaye kufanikisha kufungua lebo yake, akimiliki wasanii kama Ibra, Anjella na kuwafungulia wengine kama kina Country Boy, Chidi pamoja na Kili. Kwa kipindi chote hicho Harmonize hakuwahi kumunfollow Diamond Platnumz, na ndo watu walibakia kwenye utata katika hilo kwamba wawili hawa wanasemekana kuwa na matatizo, yani wana beef kati yao, lakini why bado kila mmoja amemfollow mwenzake, yani Diamond amemfollow Harmonize na Harmonize amemfollow Diamond Platnumz. Lakini imekuwa ghafla tu siku ya leo zimeanza kutembea screenshots mbalimbali katika Instagram accounts mbalimbali pia za gossips na baadhi ya watu binafsi wakisanua mchongo kwamba Harmonize amemunfollow Diamond Platnumz. Bado haijajulikana, hajaposti chochote Harmonize labda kuonesha kuna kwaro yoyote ama vipi, badala yake ameendelea na promotion tu ya album yake, and of course High School the album ambayo alipata nafasi ya kuweza kuintroduce kwa mashabiki zake kwa kutumia Insta Live akiwa nchini Marekani. So kuna baadhi ya mapokeo ya watu mara baada ya kushuhudia hii posti ambayo inaendelea kutembea pia na taarifa hii ambayo kama ukukutana nayo pia nishakupenyezea, ambayo si mbaya nikupe mapokeo ya watu ambao wao wameipata hii taarifa na kuweza kuiangalia ama kuitolea maoni katika namna ambayo wao wanahisi kwamba itakuwa ni sahihi ama si sahihi. Kila mtu anakuwa na aina yake ya mtazamo wake katika hili. Si mbaya nikapita na comments baadhi kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambao wao wamepokeaje swala hili la Harmonize kumunfollow Diamond Platnumz. At the same time Diamond Platnumz yeye bado amemfollow Harmonize. Let's check it out. Bavis Kidayo kupitia Instagram anasema, du, kijana anajitahidi kutengeneza beef ila wapi, upepo bado upo kwa Maluma na Rayvanny, no high school. Alafu akacheka ile kinoma noma. Boy Salumi akadai kwamba hata ungekuwa wewe unatoa album alafu mtu hakupigi kijembe, hakupandishi album kwa juu, ndio slope yako uliotegemea, hakupi kiki yoyote, ungefanyaje? Inauma kwa kweli. Alafu akacheka sana, anaamini Harmonize anatafuta attention labda ili album labda isepe na vitu kama hizo. Hayo ni maoni ya mshikaji. Mula 388 yeye anasema kwamba asepe kabisa, hata apindue, jina la Harmonize bado la WCB tu. Akacheka ile kinoma noma. RK Ramadhani akadai kwamba anatafuta kiki ya albamu yake iongelewe. Patrick Malidadi akadai kwamba mziki wa bongo upo Insta, huku Shinyanga hawa wasanii wenu hata miziki yao haipigwi. Lakini Junior Mako yeye akadai kwamba kiki ya album imebuma, album yake mbaya, afu akacheka ile kinoma noma. Wakati G Simba yeye anadai wote alio unfollow ndo wasanii wakubwa, Simba na Chui, ko akae tu kwa kutulia, afu akacheka pia. Kuna huyo anaitwa Naigwa, yeye anadai kwamba kwani akisepa yeye inampunguzia nini Diamond, woi akwende, umeona, afu akacheka sana. Baro bin Baro 7 yeye akadai kwamba that's it, unafiki uwe mbali, kwa nini kesho? Akauliza afu akaacha swali lake hivyo, akamaliza na hashtag ya Konde Gang FC. Kuna jamaa anasema umaarufu pia ni juu ya juhudi na talanta aliyopewa Harmonize na Mwenyezi Mungu na sio huyo Sadala. Yeye anadai hivyo, ni maoni yake. Huyu jamaa anaitwa Baro bin Baro one more time akaja kucomment, lakini pia paka Mswahili akadai hapo kunaenda kuwa kama Tupac na Big hivi. Yeye anaona mtazamo huo pia. Official Masele akadai kwamba ukijiamini kwenye maisha unaheshimika. Safi sana jeshi kwa kuwapunguza wanafiki wa kusujudiwa. Mwenyezi Mungu tu ndio anapanga kila kitu kwenye maisha yetu. Akamaliza hivyo. Comment ya mwisho, kuna jamaa anaitwa Hamid Hassan 2819 anadai ameishiwa huyo, album mjini YouTube imebuma, ameamua kumunfollow kaka ili ya trend kwa uchungu wa album. Nasikia anataka achie video tatu angalau awakumbushe watu album. Bora uendelee kumtetea chawa, mambo ni magumu sana. Jamaa amemaliza hivyo, huyo anaitwa Hamid Hassan 2819. Sasa inabidi ufahamu Harmonize hajatoa sababu yoyote ya kwa nini amemunfollow Diamond Platnumz, na badala yake as I told you, yeye yuko busy kupromote album yake ambayo ni High School the Album, na tayari amekwisha kuahidi kuweza kutoa video tatu ndani ya siku moja, na kupitia Instagram account yake amedai kwamba 3 videos one day, let's go, drop me your top 3 from High School, we go live. Afa kaache hivyo na kama vimoji fulani hivi vya gift box pamoja na champagne za hapa na pale, na hii ameposti wakati location inaonekana akiwa Los Angeles, California, na michongo bado inaendelea, mwanetu yuko nje alafu hana habari wala nini. Huku Bongo bado watu wanatafuta na watu wako kazini kufahamu sababu ipi ambayo imemfanya yeye aweze kumunfollow Diamond Platnumz. Cha kushangaza sasa ni kwamba Diamond yeye bado amemfollow Harmonize, yani yeye hana baya wala nini, bado amemfollow Harmonize. Alafu kubwa kuliko ni kwamba Diamond amemfollow pia hata videographer na photographer wa Harmonize ambaye anafahamika kama Jaburanti aka Rambo. Umeona, so Diamond amemfollow mpaka videographer wa kwake wa Harmonize do. Lakini pia cha kufahamu kingine ni kwamba akaunti ya Instagram ya msanii Harmonize Konde Boy Jeshi ilianza Desemba 14 mwaka 2014, ambapo kwa sasa ana zaidi ya wafuatiliaji ama wafuasi, yani followers zaidi ya milioni 7.6, huku akiwa amefollow ama kuwafuata watu 925. Wakati huo akiwa amechapisha ama kuposti machapisho zaidi ya 4380. Baadhi ya wasanii wa kibongo ambao Harmonize bado amewafollow ama amewafollow katika akaunti yake ya Instagram ni pamoja na Sholo Mwamba, Hanstone, H Baba, Darasa CMG 255 na Real, Dayna Nyange, Mr Blue Baisa, Menina, Ray C, Jide JD ama Rady JD, Aslay Siaka, Stamina Shoro Bwenz, Aika Nevi Kenzo, AY, Young Lunya, Chege Chigunda, Country Boy Country Wizzy, Mwana FA, G Nako G Warawara, Barnaba Classic, Mario na baadhi ya celebrities kibao wakiwemo Bongo Movies kama Irene Uwoya, producer Aba Process, Ray Kigosi, P-Funk Majani, Gabo Zigamba Mbongo Movie huyu, msemaji pia na mhamasishaji wa Yanga Bwana Haji Sunday Manara, Stan Bakora mwanae, wachekeshaji kama Joti Masanja Mkandamizaji, Idris Sultan na wengine kibao. So baadhi wanauliza kwamba hii itampunguzia nini msanii Diamond Platnumz, lakini baadhi pia wanabaki njia panda kujiuliza what's going on kwa Harmonize Konde Boy Jeshi, na je, alichokifanya ni sahihi ama ndo watu wanasema kwamba huenda wana create attention kuhusiana na kupush High School the Album. Kila mmoja anakuwa na mitazamo yake, utatuambia hapo chini we mtazamo wako ni nini, na Simba ukashare nasi kupitia sehemu yetu ya maoni ama comments hapo chini, ila pia usisahau kutufuata Instagram @MwendoKasiTV, bila kusahau Facebook @MwendoKasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook kama jina moja, KIDE the Best, Kide the Best. So follow me, I'll follow you back. Asante sana kama producer, the one and only anaitwa Director MK. Follow Instagram @DirectorMKTZ. What's your comment? What's your take? It's your time. Dropisha then. Usisahau kusubscribe pia ili kuwa connected nasi 24/7. This is Mwendokasi Updates. I'm out here.
Cheka Ezi na maga wote, never, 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 usikate tamaa na Mungu anakuona.
Nasema never, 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 never. Okay. Now I make my paper, and I bless my family. Pole walonicheka, nicheka, ezi navaga kanda mbili. Now I make my paper, and I bless my family. Pole walonicheka, I'm alone.
Twende wote, twende.
Basi jilegeze,